Inayofungamana na hiyo ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ameomba viongozi na Wakenya kuwapa maafisa wa serikali nafasi ya kufanya uchunguzi kwa kina ili kubaini chanzo cha ajali ya ndege ya kijeshi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet iliyosababisha vifo vya wanajeshi 9 akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Akihutubia walimu na muungano wa KNUT katika eneo bunge la Ikolomani, Savula amehoji kwamba ni vyema kwa viongozi wenye shauku kufuatia kifo cha Jenerali Mkuu Ogolla kunyamaza kimya na kusubiri matokeo ya uchunguzi huo ambayo yatawekwa bayana ni kwa nini kilichosababisha ajali hiyo ya ndege ya kijeshi.
You know very well our CDF boss ameaga dunia. Na vile CDF boss yetu ameaga dunia. CDF is the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya and is the first CDF to die in office. Ile nitauliza tu wa Kenya, and I'm pleading with you kama mtoto wa pastor. Military is very sensitive, extremely sensitive. Let's avoid speculation, let's avoid rumors, let's wait for the committee that has been formed to investigate air traffic accident ilete report, na report ikishakuwa made available, sasa tuongee.
Mtazamaji, hali ya taharuki imetanda katika